Sasa wakati sisi tunafanya kazi hii, wakati viongozi wa wilaya na afisa maendeleo wanazunguka kata zote, wanafikia vikundi zaidi ya 500 kuviambia juu ya fursa na fedha na uchumi. Yote haya wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika, anaongeza mikopo kutoka asilimia 10 kwenda 15. Baadhi ya halmashauri zitaanza kunufaika na asilimia 15, na ninyi Kyerwa mtafikiwa na asilimia 15. Anaongeza fedha kwenye mabenki, anatoa bilioni 200, anaboresha bajeti yetu kutoka trilioni 56, leo tunazungumzia trilioni 62 zinaenda kupitishwa na bunge hili. Piga makofi kwa Dr. Samia. Wakati anahangaika kuboresha maisha ya Watanzania na vijana wenzetu, wako wachache wao wanahangaika kuharibu kazi hii na kuichafua kazi hii. Wao wanachowaza madaraka tu, uraisi, nani atakuwa waziri mkuu, nani atakuwa sui makamu, yani wao wanachowaza ni madaraka tu. Kuwaza madaraka sio dhambi. Subiri basi wakati, jamani, uchaguzi umeisha mwaka jana, hata mwaka haujaisha, wanahangaika tu. Kwa hiyo huko tunakoenda, hebu waambie vijana wenzetu, tunu yetu amani na utulivu tuilinde kwa nguvu kubwa. Viashiria vingine wanasema sijui ni Disemba au ni Sabasaba, sijui Sabasaba tunatoka. Mmesisikia mjazisikia hizo Sabasaba, sijui tunatoka. Wewe angalia walivyo watu wa ajabu. Siku ambayo mkulima wa Kyerwa anatakiwa akaonyeshe ule mkungu wa ndizi mkubwa uliokuwa umeuposti Frenki ule, akaonyeshe kahawa, akaonyeshe mazao yake, akapate cha nanili. Wao ndio wanaleta vurugu ili watu wasipate hela, watu wasionyeshe biashara zao, watu wasisherekee Sabasaba. Sasa haya mambo tusiyapuuze, sema kwetu huko hayawezi kufika haya. Hata kule alikofika hatukutegemea kama angefanya nini, fika.